Makadara hoye! Makadara hoye! Ala, Makongeni hoye! Bas, mimi kwanza nimefurahi sana kufika hapa Makongeni Makadara, na mimi nimeshuhudia mchezo wa hali ya juu ya vijana wa hapa Makadara. Hawa wangwana wa 1000, na mimi nasema pongezi sana kwa vile wa 1000, na mimi nasema pongezi sana kwa vile mmepata ushindi. Na wale wote walioshiriki, zile timu zote ambazo mlishiriki, mimi nasema pongezi na tutawashughulikia. Huyu ndugu yangu Mheshimiwa George Aladwa, nasikia mnamuita chairman wa machairman. Ni kweli ama si kweli? Ameniambia Makadara ni broad based. Ni kweli si kweli? Makadara hoye! Makadara ni broad based. Hebu nione wala anasema Makadara ni broad based. Basi mimi niko na maneno matatu. Kwanza, huyu MCA wenu ameniambia na huyu Aladwa kwamba hii kiwanja yenu munataka mimi niwawekee turf na niwawekee yale mambo mengine. Mimi nawauliza, ni nyinyi mmewatuma ama ni kunipanga wananipanga hawa? Nyinyi ndio mliwatuma? Kwa hivyo nitengeneze hii kiwanja? Basi mimi nitawatengenezea hii kiwanja, nitatafuta milioni 50 nitengeneze hii kiwanja ya hapa kwenu Makongeni. Tumekubaliana jameni? Jambo la pili, hawa wangwana wameniambia kuna vijana wengi hawana ajira hapa Makongeni. Ni kweli ama si kweli? Na nyinyi mnajua nimesema hii Nairobi lazima tuibadilishe, na sababu hiyo mnajua tarehe 1 mwezi ujao, imebaki wiki moja, tunaajiri vijana 30,000 wapya watakaofanya kazi Climate Works. Na mimi namwambia huyu Aladwa aungane na MCAs wanitafutie vijana hapa, niwapange na ajira waweze kujisimamia na tuwasaidie kubadilisha Nairobi. Vijana hoye! Vijana hoye! Muko tayari au muko tayari? Muko tayari? Jambo la tatu, mimi niliwaambia watu wa Nairobi, zamani Nairobi ilijulikana ni kule Muthaiga, kule Lavington, kule Kileleshwa, mahali ya Eastlands, hii Makadara, kule Embakasi, kule Makongeni ilisahaulika. Na mimi nimesema safari hii vile tutabadilisha Nairobi, tutaanza na hapa Eastlands. Tupange watu wa Eastlands waishi kwa manyumba sawa sawa, na tupange vijana wa hapa wapate ajira, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Vijana wa Nairobi, mko tayari ama mko tayari? Mnasema tuendelee ama tusiendelee? Ya mwisho, mimi kama kiongozi wa taifa letu la Kenya, mimi nimesema wale watu wote wa ukabila na wale wa chuki na wale wa fitina na wale wa hasira na wale wa kisirani tutawafukuza Kenya hii. Hii Kenya tutaiunganisha. Kenya iwe ya Wakenya wote. Niunganishe Wakenya kutoka mirengo yote, kutoka jamii zote, kutoka pande zote za Kenya, katika mpango ya broad based, ndio Wakenya wote washirikiane. Mimi nauliza watu wa Makadara, mnakubaliana na mimi tuunganishe Kenya? Mimi na Baba Agwambo tuunganishe Kenya? Wangapi wanasema mnataka Kenya iliyoungana? Jameni, nione kwa mkono. Basi mimi nataka niwaeleze wale watu wa kisirani na hasira mingi, wale watu wa ukabila, tutawaonyesha fujo.
Na hawawezi kupata nafasi ya kutuletea ukabila ama kutuletea migawanyiko ama kuendesha chuki ama kutuletea kisirani katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi, mimi nitarudi hapa tena na tuko pamoja watu wa Makadara na watu wa Nairobi. Mimi nataka niwaeleze sawa sawa, jameni, si mnajua huyu George Aladwa ni rafiki yangu, huyu worship. Sasa munisikize vizuri, sawa sawa. Huyu mheshimiwa wakati alinialika katika hii michezo, mimi nataka niwatangazie tayari ile pesa yenu mimi nishampatia milioni 5 aweze kuhakikisha kwamba pesa yenu yote imepatikana. Asanteni sana, Mungu awabariki, mimi ninawapenda sana.
Hivi sasa basi.
Tafadhali kidogo, tunataka kupatia rais. Rais, nakuomba ukuje